Ladies and gentlemen, boys and girls, mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Nafikiri uko poa na ni muhimu kujua kama uko poa kwa sababu jukumu langu mimi ni kukupa taarifa ambazo inabidi uzipate. Mimi naitwa Falcon pale Instagram FalconLife_, lakini pia unaweza kutufollow pale Instagram @MwendokasiTV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kupitia Mwendokasi TV. Sasa story ambazo zinafanya poa, mimi ndo jukumu langu kufahamisha, na tunafahamu kwamba Diamond amekuwa na mfululizo wa show zake barani Ulaya ambazo amezifanya kwenye tour yake ya baada ya kuachia EP ya 4. So amekuwa akifanya tour kwenye nchi mbalimbali barani Ulaya, na hivi karibuni ana show yake Kongo, ndio show ambayo inafuata ambayo atafanya pale Kongo. So amekuwa na mwenendo mzuri wa hivyo, lakini amekuwa akisafiri sehemu mbalimbali ambako amekuwa akifanya shopping ya vitu mbalimbali, akizunguka pia na msanii wake ambaye ni Zuchu, ambaye pia inadaiwa kuwa ni mpenzi wake, wako kwenye mahusiano. So Diamond kupitia Snapchat ya Zuchu ameposti moja kati ya video ambayo anaonekana mtu mzima Diamond akiwa amevaa t-shirt yenye picha ya Zuchu. Wana Snapchat ikawashtua kidogo kuona Diamond anavaa t-shirt yenye picha ya Zuchu. Ni aina ya promotion au ndo anaonyesha mapenzi kwa Zuchu? Kwa maana kama ni promotion basi anampromote kama msanii wake, lakini kama ni mambo ya mapenzi basi anadumisha upendo kwa kumuonyesha Zuchu mapenzi kupitia t-shirt ambayo ameivaa ambayo ina picha ya Zuchu. So tukio lenyewe liko hivi ni kwamba nishawahi kuzungumza siku moja hapa, nafikiri baada ya Rayvanny kutoka ndani ya WCB Wasafi, msanii ambaye anapewa zaidi kipaumbele ni Zuchu. Zuchu amekuwa akipewa kipaumbele zaidi, tunajua na tour yake ambayo inakuja UK, lakini pia moja kati ya promoters wakubwa DMK Global amewahi kusema kwenye moja kati ya interview siku ya leo pale Wasafi kwamba Zuchu anafanyiwa mipango ya kwenda kufanya tour yake nchini Marekani kwa sababu kuna demand ya Zuchu kwenda huko. Kwa hiyo Diamond amekuwa akifanya promotion kubwa sasa hivi kwa Zuchu, amekuwa akisafiri naye, akifanya naye vitu mbalimbali ambavyo ni aina ya promotion. Hata ile kuwa karibu naye ambayo watu wanasema ni mpenzi wake, basi ni aina ya promotion ambayo naamini kwa namna moja au nyingine inamboost Zuchu kufikia kwenye lengo fulani. So hilo tukio ambalo amelifanya leo Mnyamwezi ambalo limepostiwa na Zuchu mwenyewe, inawezekana ni mambo mawili, moja kati ya mawili, au sio bana? Inawezekana ni promotion kama tunavyozungumza, lakini pia inawezekana ni aina ya kudumisha mapenzi au aina ya unogeshaji wa mapenzi, kwa maana Diamond ananogesha mapenzi yake kwa Zuchu kwa kuvaa t-shirt ambayo ina sura yake, ina sura ya Zuchu, so inavaliwa na Mnyamwezi. Labda pia tutaona siku moja Zuchu pia akivaa t-shirt yenye sura Mnyamwezi Diamond Platnumz. Lakini kwa kumbukumbu nzuri ni kwamba Zuchu ashawahi kupiga picha ambayo aliiposti pia kupitia Insta story yake ikionyesha akiwa amemkumbatia mwanaume ama amekumbatia mkono wa mwanaume ambao unahisiwa kuwa Diamond Platnumz kulingana na ile tattoo ambayo iko kwenye mkono pale. Tattoo ambayo inaonekana kwenye ule mkono kwenye picha ndio tattoo ambayo Diamond Platnumz anayo pia kwenye mkono wake wa kushoto bila shaka, so ilionekana pia hivyo. So kumekuwa na viclue vidogo vidogo ama vithibitisho vidogo vidogo ambavyo end of the day vinaendelea kufungua labda hilo penzi lao. Kuna siku litakuwa wazi zaidi kwa kila mtu kukiri kwamba yuko kwenye mahusiano na mwenzake, au itakuwa ni terms za biashara kama ambavyo tunaziona sasa hivi, kwa sababu imesharipotiwa mara kadhaa labda Diamond atamuoa Zuchu. Baada ya Diamond akaja kufanya interview akasema hakuna mpango wa namna hiyo. So kumekuwa na viclue vidogo vidogo ambavyo kuna muda vinatokea alafu kuna muda wanavikataa, lakini kwa sasa hivi clues zimekuwa ni nyingi zaidi, ukaribu umekuwa ni mkubwa zaidi. Tumeona wakiwa Paris walikuwa karibu zaidi, wanafanya shopping pamoja, wanapata dinner pamoja, wanabebana mgongoni, wana share kind of stuff, wanakuwa wamekaa kwenye meza kimahaba, yani kulikuwa na umahaba fulani ambao ulikuwepo kati yao. So nini ambacho kitatokea, nafikiri tuendelee kusubiri kuona kama mapenzi yao yanaweza kuwa wazi zaidi au ni aina ya promotion ambayo Zuchu anafanyiwa, kwa sababu kama ninavyokuambia, jinsi ambavyo naona kwa jicho la tatu ni kwamba Zuchu ndio msanii ambaye anafuata kuwa promoted Wasafi baada ya Harmonize kuondoka, Rayvanny kuondoka. Nafikiri anapewa nafasi kubwa zaidi kuliko wasanii wengine ndani ya Wasafi. Lakini pia speaking of Diamond Platnumz, na ni good news kwa msanii kama Diamond Platnumz, msanii kutokea Tanzania kuandika record nzuri mbalimbali ambazo amekuwa akizipata, na hii ni baada ya tukio ambalo limetokea siku ya leo. Ukiangalia numbers za Instagram Tunafahamu Instagram ni moja kati ya mtandao ambao mtu unapokuwa na followers wengi zaidi unapata nafasi ya kujipromote, kupromote vitu vyako, lakini pia kufanya biashara, kwa maana kuposti matangazo ya kibiashara. Tunafahamu wanalipwa pesa nyingi sana watu ambao wana followers wengi kupitia mitandao yao ya Instagram. So Diamond ni msanii ambaye kwa East Africa na Tanzania ni msanii ambaye ama ni mtu pia ambaye ana followers wengi zaidi kupitia mtandao wake wa Instagram kuliko yoyote yule. Watu wamekuwa na followers wengi, wamekuwa na wana namba kubwa ya idadi ya watu ambao wanaofuata kwenye mitandao yao, lakini Diamond amekuwa akiongoza kwa muda mrefu. Lakini vipi inapokuja kuzungumzia swala la hizo namba za Instagram kwa Afrika nzima? So Diamond ameandika rekodi ya kuwa msanii ambaye anashikilia nafasi ya 4 kwa kuwa na followers wengi zaidi kutokea Afrika kwenye upande wa wasanii wa kuimba, kwa maana musician. Sasa nafasi ya kwanza inashikiliwa na Davido, msanii kutokea Nigeria ambaye ana followers zaidi ya milioni 24.7 ama milioni 24 na laki saba followers ndio ambao mtu mzima Davido anao, akiwa amefollow watu 1525 pekee. Nafasi ya pili inashikwa na Yemi Alade ambaye ana followers zaidi ya milioni 17. Huyu pia Yemi Alade ni msanii ambaye anatokea kipande cha Nigeria, yeye akiwa amefollow watu 468 tu. Ana followers milioni 17 na amefollow watu 468. Lakini nafasi ya tatu inashikiliwa na Tiwa Savage, msanii pia the first lady kutokea kipande cha Nigeria ambaye naye ana followers milioni 15.3 akiwa amefollow watu 1402. So Tiwa Savage anashikilia nafasi ya tatu. Unaweza kuona wote ni wa Nigeria, pengine pia kwa sababu ya idadi ya watu ambao wanapatikana katika nchi yao, akiwa zaidi ya milioni 200 na kitu kwenye takwimu zao za mwisho za sensa. Nafasi ya nne anashika Diamond Platnumz akiwa na followers milioni 15. Huyu ndo Simba kutokea Tanzania, kutokea East Africa. Yeye ameshika nafasi hiyo ya nne, lakini pia ameshikana na mshikaji wake kabisa kutokea Nigeria, Wizkid ambaye naye anashika followers milioni 15 kwenye mtandao wa Instagram. So hivyo ndivyo ambavyo Diamond ameandika rekodi nyingine ya kuwa na followers wengi. Kama nilivyokuambia, faida za followers ni nyingi, au sio? Msanii anapata nafasi ya kuweza kujifanyia promotion, lakini pia anapokuwa na posti kitu chake ama anapokuwa na kitu chake kinawafikia watu kwa wingi na kwa ukubwa zaidi. Lakini pia kingine ambacho ni kizuri zaidi, wanatengeneza mkwanja kupitia followers, kwa maana ya kwamba wanapokuwa wanapost matangazo yao yanakuwa yanaonekana na watu wengi zaidi, so hata rate zao za kulipwa zinakuwa ni kubwa zaidi ukilinganisha na mtu ambaye hana idadi kubwa ya followers kwenye mitandao hii ya kijamii, kwa sababu pia hata likes wanapata nyingi zaidi, comment wanapata nyingi zaidi, viewers wanapata wengi zaidi. So Diamond ametuwakilisha kwenye hilo. Acha comment yako hapo ni ipi juu ya mambo yote mawili, jambo la Zuchu kuweza kuvaliwa kwenye t-shirt ambayo Diamond Platnumz amevaa na amepiga nayo picha. So Zuchu anaonekana pale kwenye t-shirt, unalionaje hilo swala kama msanii ama kama mchumba wake pia kama mwanamke wake unalionaje? Lakini swala la Diamond pia kufikisha zaidi ya followers milioni 15 kwenye Instagram, wewe unalionaje kama mdau wa muziki? Unahisi linaweza kusaidia game yake kusogea kwa namna fulani au namna gani vipi, au sio bana? Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kutufollow kupitia IG @MwendokasiTV. Inaitwa Falcon.